Naam, tunapomalizia awamu hii ni wakati sasa wa Vijimambo, tupate kujua mambo yepi ambayo yamejiri kwenye sehemu ya Vijimambo. Na hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara sana ambayo ningependa niangazie tuimulike kwa leo. Kuna mmoja katuma ujumbe jana akiongea kuhusu tabia hii na akasema inamkera sana. Wakati ambapo mtu anakujia, mnapatana mtu ambaye basi mtu anakuja ako na nia ya kutaka kuwa rafiki yako, ako na nia ya kutaka kuwa anakuja unaenda pale mnaongea, anakuja anamwambia, hey, ningependa, unajua ni rafiki. Alafu nakifika pale unamwambia, so and so, nahisi kwamba unaweza ukawa mke wangu. Nahisi kwamba tunaweza tengeneza jamii, ndoa pamoja. Anakwambia, wewe ni kabila gani? Sina kujua wewe ni so and so. Ai, sisi hatuanangi na kabila ya kwenu. Kumbe issue si kwamba ni kabila. Issue unaijua baadaye kwamba huyu mtu si mambo na ukabila. Utakuwaje umeokoka bado unasumbuliwa na mambo ya ukabila? Kwa hiyo basi anasema wewe ni kabila si la kwetu, nitaolewa tu na mtu wa kabila la kwetu. Alafu polepole hivi unaendelea tu maisha kama maisha kanashika. Unapata tu hela, maisha yako sawa, alafu huyo mwenye alisema kabila lingine anajileta mwenyewe bila aibu. Anajileta hapa na nani? Nimefikiria yale ulikuwa unaniambia na hisi ni kama nilifanya mistake. Naona kabisa hafaa tuoane. Wewe kabisa ni ukabila ilikuwa shida ama ni pesa? Umeona amefaulu, ni unajieleza juu ya pesa. Au ni magold digger, ashindwe mfululizo. Yaani ulimkataa juu hana kitu, saizi ana pesa unaenda. Ai, tabia chwara zaidi. Mkubali alivyo, mkapate grow pamoja. Si lazima mpate akiwa kona kila kitu. Tengeneza kwako bana. Wacha kutafuta greener pasture the other side. Tabia mbovu. Tengeneza mwenyewe, au sio? Jenga nyumba yako mwenyewe, chimba kisima chako mwenyewe, jipange mwenyewe. Acha iwe tabia. Akiwa ni wewe amekujia, achana kabisa mtu kama huyo. Usimkubali tena, achana naye. Achana naye. Ni mtu anataka tu hela, si wewe. Shindwe. Ni kwenye Vijimambo, tabia chwara sana hiyo. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapa. Hiyo ni Tabia Chwara, au sio? Subscribe hapo chini tafadhali, tusemezane zaidi. Love you all.